Tu direct. Nimeona Rigathi Gachagua anapiga mdomo na watu wa Mount Kenya munasemaga mko na akili, lakini raundi amupigi hesabu, na mukijaribu kufanya hiyo kitu mnajaribu kufanya, ati munatoka kwa serikali munaenda upinzani, mutakuwa upinzani miaka 200. Msijaribu ati munataka kutoka kwa serikali Mount Kenya, msijaribu. Mukitoka kwa serikali miaka 200 hamtarudi ndani. So William Samoei Ruto, wacha kubembeleza hao, fungulia mtu mlango, mwenye anataka fanya nini aende, na mwenye ametoka hakuna kurudi. Watu wa Mount Kenya, kukua kwa upinzani sio kitu rahisi. Tuulize sisi tumekuwa upinzani miaka 25, nyinyi mnacheza nyinyi upinzani, ati mnatoka kwa serikali mnatengeneza upinzani yenyu, msijaribu. Kama sisi tunataka tu venye tunaweza ingia na venye hii tumeingia sisi tumeingia ndani, kutoka itakuwa ni ngumu. Ati Kalonzo Musyoka atoe William Samoei Ruto aende nyumbani 2027, ati ifiki one, ifiki nusu, ifiki 1%. Kutoa Kalonzo kwa Ruto, wallahi billahi ifiki 1%. Hawezi. MP miaka 15, deputy president miaka 10, president aende term moja. Kwani Ruto ni mjinga? Mnafikiria William Samoei Ruto ni mjinga? Kutoa William Samoei Ruto kwa kiti sahihi sio kitu rahisi, ni ngumu. Na hao wenye nakuja hawa wenye sema wanataka kutoa William hawa ati hii muungano hawa hata waungane waende mpaka Uganda, waungane na Uganda, wa watu wa Uganda. Kutoa William Samoei Ruto sio kitu rahisi. Mtoto ya nobody amekuwa president ya Kenya, wewe unakuja ati mimi naenda kutoa William Samoei Ruto. Maybe Kenya ingine, sio hii Kenya yetu. Ukitaka nchi yenye iko na freedom ni Kenya, na pia ukitaka nchi pia hakuna freedom ni hii Kenya bado. Na mimi hakuna nchi yenye napenda kama Kenya yangu. Kenya unaweza fanya tabia zako zote na ulizwi. Freedom. Jaribu hata Uganda, Museveni atakupiga na kuweka sasa. Yaani jaribu kwa Suluhu utapigwa kama kitu kingine. Jaribu Kenya. Kenya na kitu yoyote unafanya fanya tu, utaulizwa. Mimi siku hizi wachi rungu. Kwa nini natembea na rungu? Serikali Williams ni wewe, sio ulindwe, ni wewe ujilinde. Kama Kalonzo anatembea na umbwa, Sembuso Mosa akitembea na rungu. Ni wewe ujilinde. Wewe raia, kitu nadhani iwezi fanyika, hiyo ndio inafanya nini? Inafanyika. Na tuko hapo. Na imebaki one week. One week. One week. Na sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga, after one week, matokeo yoyote yenye tatokea tutakubaliana nayo, lakini tunaomba Mungu ikuje vizuri raundi, na hadi ikikuja mbaya, tuko siku hizi tumezoea matukio yoyote yenye toka AU tutakaribisha na tutakubali nayo, na tutaenda maandamano raundi, hatuendi. Na akikosa tunarudi Kenya. Sisi ni Wakenya. Sisi ni Wakenya. Mimi hii wiki anytime nitatoka, nitaenda raundi, singoji, naenda kungoja huko Addis Ababa. Hata mimi nilisema sitalala. Ati tena baba aibiwe, Ruto, Raila Amolo Odinga aibiwe tena, utaona kitu yenye hujaiona. Sikudanganyi. Ati baba amekosa AU. Ati tunakiwa tunaona ati breaking news. Ati nani? Ati number 1 ni ule mtu wa Addis Ababa. Huyu nduru tunaanza tu nduru tu na hapo. Hapo tutapiga tu nduru tu na hapo. Imeanza aje? Ikafika vipi? Raila akashindwa. William Samoei Ruto, uze kila kitu. Raila pate AU. Bora usiguze country bus peke yake. Uza kila kitu. Uza kila kitu.
Raila apate AU. Tulibaki na risasi ngapi? Moja. Na hiyo risasi yetu moja tunapeleka AU. Sina tu, na baba amesema tu support William Samoei Ruto juu ya kura ya moja ya William Samoei Ruto. Raila hataki kura yako, upende usipende, Raila hataki kura ya William Samoei Ruto. Raila amesema tu tupende Ruto, tupende Ruto. Sisi kama watu wa Raila tunapenda Ruto juu baba amesema tumpende. Raila ka renew contract hadi 2027. So tutaona Raila anaweza renew ingine ama aseme contract yangu na William Samoei ilikuwa ya 2027, ikifika 2020, ikifika hapo baba anasema hapana, si renew contract ingine, niko kwa ballot. Baba the six na free baba the six. Na sisi kama watu wa Raila tena tunakaa chini tunajiuliza, je, mwenye alituibia 2022 ni huyo huyo tu, tutamshinda aje? Ati mtu anakuja hapa ati Kalonzo atoe William Samoei Ruto kwa kiti, naweza piga kichwa ya mtu na rungu mbaya sana. Hata ukiangalia ukifikiria na akili yako umekaa chini, hata kama piga hesabu yako, ati Kalonzo ametoa William Samoei Ruto, Ruto anaenda Sugoi, ndoto na iwezekani. Na mimi nilisema Kalonzo akisimama president niko kwa ballot hata mimi, na nimejua nitamshinda. Nyinyi mnapima watu bwana. Kenya na bwana, Kenya tunataka mtu ako strong, mtu muongo. Kenya tunataka mtu, Kenya usiongee Kenya. Kenya nataka mtu muongo. Ukiongea uongo ndio unaishi Kenya. Jaribu ukweli, tapigwa kama burukenge. Mngekuja tukadanganywa hapa ati Gen Z wanaenda maandamano. Kumbavu nyinyi. Unauliza ati kwa nini unaenda maandamano? Ati mimi ni Gen Z. Wewe ni Gen Z wa wapi? Mimi ni Gen Z. Kumbavu nyinyi. Ati mkubwa yenu ni nani? Tuko leaderless. Leaderless. Sanduku inanunuliwa. Mnafanya nayo maandamano. Leaderless. Watu wameumia. Mwingine nasikia anapanua mdomo anasema ati kila mara Raila anashindwa, anaingia kwa serikali na watu wanakufa. Bwana, hii mambo tuache kupimana. Raila anasemanga on Tuesday tuende maandamano, tuende. Si anaenda Raila, si anaendanga maandamano? Raila anakuja kwa mlango ya mtu ati hodi teng teng teng, oh, ingia. Ni nani? Mimi ni Raila. Unataka aje? Toka tuende maandamano. Ushaisikia wapi? Upiganie Raila, unapigania nchi yako, si Raila Amolo Odinga. Hujakufia Raila, umekufia nchi yako. Hata ndugu yangu angekufa kwa maandamano, nasema baadhi, oh, ndugu yangu hajakufia Raila, ndugu yangu amekufa akitetea nchi yake. Huyo ni freedom, huyo ni fighter, huyo ni soja. Inafaa awekwe kila mahali, inafaa awekwe kila mahali. Juu amepigania Wakenya, sio Raila. Sasa sisi tunaomba Raila Amolo Odinga apate AU. Kisa tuko na maombi, kisa tutakuwa na maombi Bomas. Sisi tunaomba Raila apate. Kuna watu wengine pia wamekaa kona apati. Ukimuuliza ati kwa nini hutaki Raila apate AU? Ati Raila Amolo Odinga aliungana na William Samoei Ruto. Sasa ati Raila kuungana na William Samoei Ruto, Raila amefanya dhambi. Ni kama Raila ameua. Ukiuliza ati kwa nini hutaki Raila? Bwana achana huyu mzee, sipendi Raila. Ati kwa nini bwana? Ati Raila aliungana na Ruto, kumbafu wewe. Ati kuungana tu. Siasa ni nini? Siasa ni nini? Wewe hutaki Raila, siasa ni nini? Bwana, hiyo Kenya yetu, Kenya yetu. Masiku zinaenda. Lakini to wave. Raila Amolo Odinga ametuambia yeye kama yeye, baba kama baba, anaenda wapi? Anaenda hiyo. Tumeweka macho baba yetu, tuombe tu na kesho tuungane, tuungane pamoja, tupeleke baba yetu, tuombe baba yetu Raila Amolo Odinga pate hiyo one week na breaking news ikuje ya maana, tunaomba tu ikuje ya maana. Na Raila akiingia, ati tumeona Raila amekuwa, ati Raila ameshinda, breaking news, Raila ameshinda. Ruto ni king, hajaifanya hata hajaifanya dhambi. Tutabudu, tunasema asante sana Ruto. Ruto asante, tutakupiga hata tutapiga magoti. Asa, tumepata hiyo. Ai, malaika, Ruto ni malaika. Ruto hajaifanya, mtoto mdogo hajaifanya hata dhambi. Tutakupea, yani tutakufanyia kila kitu ile unataka tukupe, tutakupea. Wacha ile samaki yenye ulipewa, tutakupea samaki inatosana na Goliath. Wale wa US mwenye ameenda US hii. Hujapewa samaki. Wacha Raila pate yu. Ndio mtajua sisi ni wakina nani. Akipata William Samoei Ruto hadi 2032. Na akikosa tuko 50-50. Raila akikosa tutakuwa 50-50. Hii 50-50 tutakuwaje? Tutasema oh, juu watu wengi wataki William Samoei Ruto, wacha Raila afanye nini? Asimame. Tena tupige hesabu zetu. Je, huyu huyu Ruto mmoja 2022 alituibia, tufanye nini? Ruto tano tena ingine tuingie kwa serikali na tutoki. Uzuri tunaingia Mount Kenya wanatoka, na mnasemaga mko na akili kwa serikali mnatoka Mount Kenya, mnatoka kwa serikali, ukweli mnatoka Mount Kenya, museme mnatoka kwa serikali, nyinyi tunaingia hiyo blanda, msijaribu. Nimewambia free Mount Kenya, nimewambia free, msijaribu kutoka kwa serikali, na mkijaribu miaka 200 hamutapata, 200 years hamutapata hiyo. Asanteni sana.